Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu ninaitwa Rahma Habibu Kibasi. Siku ya leo upo na mimi hapa ninakwenda kuzungumza mada inayohusiana na mpango wa maendeleo binafsi. Hii ni mada kwa Kiingereza tunaweza tukasema inaitwa Personal Development Planning. Kwa kuanza kabisa ningependa kujua nini maana ya personal development au tunasema maendeleo binafsi. Maendeleo binafsi ni mjumuisho wa shughuli mbalimbali ambazo zimelenga kukuza uwezo wa mtu binafsi, pia kukamilisha ndoto na uhitaji wa mtu binafsi anapotaka kwenda kufika. Huo ndo tunasema ni personal development au tunasema maendeleo binafsi. Sasa maendeleo binafsi yanakuwa yamegawanyika, tunasema yana mjumuisho katika ngazi zisizopungua nne. Ngazi ya kwanza tunasema inaitwa ni self actualization. Hii tunasema ni mtu ambapo anakuwa amefulfill au amekamilisha lile jambo ambalo amehitaji kuwa nalo. Kwa mfano, amekuwa ni mtu wa kipekee, alikuwa ana ndoto za kuwa daktari, basi amefanikisha kufikia lengo la yeye kuwa daktari. Lakini tuna categories ya pili ambayo tunasema inaitwa ni self esteem. Hii tunasema ni kwamba mtu yeye anakuwa ana feel yuko connected au anakuwa anahisi kuheshimiwa kutokana na sehemu ambako anahitaji kufanyia jambo lake. Kwa hiyo hiyo tunaita self esteem. Tunaangalia ile image ya mtu anayojichukulia kutokana na sehemu alipo au watu wanamchukuliaje. Lakini tunaweza kuzungumzia kitu kingine kinaitwa safety and security. Mtu tunasema ni usalama na ulinzi. Hii ni level ya personal development. Mtu anakuwa ana feeling kwamba yeye amejihakikishia kwamba nipo salama katika kila hali. Tunazungumzia hapa kimali, kimuonekano, kiuzuri na jambo lolote ambalo anahisi yeye linamweka yuko salama zaidi. Lakini jambo lingine tunazungumzia kuhusiana na love and belonging, kwamba hapa tunazungumzia ni ile personal development, mtu ambapo anakuwa ameweza kujenga uhusiano mzuri na jamii inayomzunguka, uhusiano mzuri na familia yake. Hiyo ni level ya personal development. Kuna wengine huwa hawana mahusiano mazuri katika familia zao, hawana mahusiano mazuri na jamii ambayo wapo. Kwa hiyo hii level ya maendeleo binafsi ni ile hali ambapo mtu anaweza kufanikiwa kujenga mahusiano yake mazuri na jamii ambayo inamzunguka au familia aliyotoka. Hiyo ni mifano tu ambayo nimeweza, iko mingi ambayo tukisema tuizungumzie hatuwezi tukaimaliza leo kutokana na muda ambao tuna. Lakini tuingie kipengele cha pili ambacho naweza nikasema tunasema ni strategy for personal development. Tunaangalia mikakati ya namna ya mtu anavyoweza kutengeneza au akaweka mikakati kwamba nataka niendeleze maendeleo yangu binafsi. Okay, tukizungumzia strategies for personal development au tunasema mkakati wa maendeleo binafsi, kuna vitu ambavyo mtu anatakiwa azingatie. Vitu vya kuzingatia katika eneo hili viko vingi mno, lakini mimi nitakwenda kutajia vichache vile ambavyo vitakuwa straightforward kwa lengo ambalo ninataka kulikamilisha kwa siku ya leo. Jambo la kwanza tunalolizungumzia, tunazungumzia swala zima la keep learning, kwamba uwe mtu unayependa kujifunza kila wakati. Unapokuwa unajifunza siku zote, ndipo unapotanua uwezo wako wa kufikiri na kuweza kutafakari, lakini pia kuchambua na kuweza kutatua changamoto ambazo zinakukabili katika maisha yako ya kila siku. Kwa hiyo kusoma kila wakati na kujaribu ku improve your skills ni moja kati ya mkakati ambao unakwenda kubadilisha maendeleo yako binafsi ili uweze kukamilisha ndoto ambazo unazo. Lakini jambo la pili ninazungumzia volunteer your time, kujitolea muda wako. Kujitolea ni jambo zuri. Of course ukiwa unajitolea kwa masuala mazima ya jamii husika ambao unayezunguka inakuzunguka, lakini kujitolea muda kufanya jambo fulani ni inakusaidiaje wewe ku improve your personality.
Unapoamua kwenda kujitolea muda wako kwa ajili ya kufanya jambo fulani, let's say kwamba umejitolea katika taasisi fulani, unajishughulisha na jambo fulani, taasisi hiyo inashughulika na jambo na swala zima la kusaidia community yako. Kwanza itakusaidia wewe kujenga ukaribu na jamii na kuweza kutambua matatizo yao yakoje. Lakini pia inakusaidia wewe kujua ni mtu wa aina gani na namna gani unaweza uka interact na watu ambao wanakuzunguka katika jamii. Lakini pia inaenda kukujenga, kukuongezea experience ni namna gani matatizo ya jamii yanakuwa yanatatuliwa. Hilo jambo la msingi sana unapokuwa unataka kufanya maendeleo binafsi, volunteer your time. Lakini kingine tunasema jali afya yako. Kipaumbele iwe ni afya yako. Hakikisha afya yako ni njema, hakikisha unakula vizuri, hakikisha unafanya mazoezi, hakikisha unakuwa una afya ya mwili na akili wakati wote. You do exercise every day. Hiyo itakusaidia wewe kuweka mwili wako uwe vizuri zaidi. Lakini kingine tunazungumzia uwe unapenda ni mtu wa ku-experience mazingira yanayokuwa yanakuzunguka na kuweza kucapture yale mazingira ambayo unayo. Uwe ni mtu ambaye mzuri wa kuendana na mazingira ambayo unakutana nayo. Let's say kwa mfano wewe kwenu umezaliwa ni alhamdulillah mmejaliwa ni watu wenye fedha, mnajiweza. Sasa unapoamua kubadilisha kufanya maendeleo yako binafsi, ni lazima ukienda katika jamii, kwa sababu jamii zote hazifanani. Kwa hiyo kuna possibility kubwa sana ya kukutana na jamii ambayo wewe hujaizoea kutoka nyumbani kwenu. Kwa hiyo ili uweze kufanya maendeleo binafsi, ni lazima uwe mwepesi wa kukubaliana na kuweza kufungamana na hali inayo kukuta au unayokutana nayo pindi unapokwenda kuonana na jamii husika. Hii itakusaidia hata pale ambapo unapokutana na changamoto tofauti tofauti zilizopo, zinazokuzunguka katika jamii husika. Utakuwa unaendana nazo na utakuwa unajua ni namna gani unatakiwa uzitatue. Lakini kingine tunazungumzia swala zima la time management. Hakuna kitu kizuri na chenye faida kubwa mno kama ukiweza kumanage muda wako, kufanya mambo yako kwa wakati sahihi, kufanya mambo yako kutokana na muda ambao unao. Hilo ni jambo kubwa na la msingi sana sana. Time management. Una appointment na mtu, hakikisha mmekubaliana muda fulani, basi upo pale. Una jambo lako unataka kulifanya na umeweka pale muda wako, basi hakikisha unaendana na muda ambao umeuweka kufanya. Huo una mzuri katika kumanage muda wako. Lakini la mwisho katika kipengele hili nataka kulizungumzia leo ni kuwa creative. Kuwa mbunifu. Ubunifu wako ndo unakufanya wewe ukutofautishe na watu wengine, uoneshe wewe una kitu gani cha ziada kwa watu wengine. Kwa hiyo unapokuwa mbunifu, ile ndo inakuwa ni upekee wako ambao utakutofautisha na watu, watakuona kwamba wewe una kitu cha aina fulani ambacho unacho, ambacho ni cha kwako peke yako, hakifanani na mtu mwingine na kina faida fulani. Ukiwa na upekee au tunasema ukiwa creativity, hata sehemu ambapo let's say unafanya kazi au unajitolea, siku ukimiss katika ile sehemu, watu wanaona ile gap ambayo inapatikana kwa wewe kukosekana katika eneo hilo. Kwa hiyo tujitahidi pia kuwa creativity, lakini pia tutafute uniqueness zetu ni zipi. Ni namna gani sasa tuna plani maendeleo binafsi? Je, ni namna gani mimi, kuna mtu anaweza akajiuliza sasa, nimeelewa yale uliokuwa umenielekeza mwanzo, lakini namna gani nakwenda sasa kuweka mipango ya maendeleo yangu binafsi? Kuna mambo mengi sana ya kuzingatia katika eneo hili, lakini mimi nitakwenda kuamini kukutajia yale machache tu ambayo yatasababisha wewe uweze kuanza maendeleo binafsi haraka na kwa rahisi zaidi. Jambo la kwanza tunasema know your life purpose. Jua lengo lako la maisha. Ukishajua lengo lako la maisha, itakusaidia wewe kupanga mambo mengine ambayo yanakwenda kusapoti lengo lako la maisha. Kujua lengo la maisha sio kitu rahisi kama unavyofikiria, ni a process, ni jambo ambalo linahitaji ni jambo endelevu, yani process, sio kitu cha wakati mmoja kwamba tu leo naweza nikajua lengo langu la maisha ni nini. It needs steps kuweza kufikia au kujua lengo lako la maisha. Ni namna gani ya kuweka mpango kazi kwa ajili ya maendeleo yako binafsi, namna ya Develop your personality. Kuna vitu vingi sana vya kuzingatia eneo hili, lakini mimi nitakwenda kukutajia vichache tu ambavyo vile nimeonelea kwa siku ya leo tunaweza tukavizungumza au nikakuletea viweze kukusaidia. Jambo langu la kwanza ambalo litakwenda kukusaidia wewe katika kuweka plani zako za maendeleo binafsi, tunazungumzia swala zima la knowing your life purpose, kujua lengo lako la maisha. Kwa nini wewe leo hii uko hapo? Kwa nini wewe leo hii uko hapo na si sehemu nyingine? Kwa hiyo jambo la kwanza unatakiwa ujue purpose ya maisha yako ni ipi. Hiyo itakusaidia wewe kutengeneza njia zingine ambazo zitafocus kwenda kutengeneza yale maisha ambayo wewe unayataka. Lakini jambo la pili tunasema creative a clear vision, kuwa na vision ya wewe unataka uweje. Ukishajua vision yako, tunachokuja kukifanya, una set goals kwa ajili ya kukamilisha zile mission au vision zako. Na tunapokuwa tuna set goals zetu, huwa tunazingatia mambo matano, mimi huwa naita ni 5 P's. 5 P's nikimaanisha vipi? Kuna P tano. P ya kwanza tunazungumzia passion. P ya pili tunazungumzia persistence. P ya tatu tunazungumzia planning. P ya nne tunazungumzia people, na P ya tano tunazungumzia positivity. Nikianza na P ya kwanza katika kuset zile goals zako, tunaangalia passion yako. Nini unapenda kufanya? Nini ukifanya nafsi yako inakuwa ina uwezo wa kufanya pasi na kusukumwa na mtu mwingine? Ni jambo gani unataka kulifanya pasi hata mtu mwingine kukuambia kwamba hili jambo nataka ulifanye, wewe uko na furaha nalo katika kulifanya? Hiyo tunazungumzia ni passion. Hauwezi ku give up on your passion, hata mtu aseme kwa maneno gani, hata mtu akushauri vipi, lakini wewe ni nafsi ile inapenda. Kwa hiyo hiyo ndo tunaita ni passion, ni kitu ambacho unapenda kukifanya, kwamba hata itokee obstacle aina gani, huwezi kufanya nini? Huwezi kui give up na kuiacha ukaifanya. Lakini tunapozungumzia persistence, we need, tunasema kuna mwandishi mmoja anasema failure is an event and is not a people, kwamba tunasema kufeli kwa mtu ni tukio ila sio watu. Kwa hiyo persistent tunazungumzia unapo fail haimaanishi ndo give up. You need to start afresh. Na hapa naweza nikasisitiza, wengi tuna kawaida tunapo fail we collapse at the same line, kwamba hatuendi mbele ila tunakuwa katika line moja ambayo unaanguka hapa, unakwenda upande wa pili, unaanguka hapa, unatoka hapa, unakuwa kwenye line ile ile, hausonge mbele. Kwa nini nataka kusema hivi? Ni kwamba unakuwa unajaribu kitu hiki, kikifeli, haujifunzi kwa nini kimefeli, ila unatafuta kitu kingine ambacho ni kipya, ambacho kitahitaji energy mpya ya kukianza. Na unapoenda kukianza kitu hicho, ina maana uko at the same line, lakini umemove kutoka right to the left. Kwa hiyo unachokifanya wewe, umetoa mguu mmoja hapa, umeweka upande wa pili, umeanza kitu kipya. Kikifeli the same thing, unakiacha, unakwenda hapo, huwezi ukaendelea. Na ndio maana watu wengi tunakuwa tunashindwa kuendelea mbele, kwa sababu tunakuwa ni watu wa kugusagusa, sio watu wa kutaka kwenda mbele. Unapo fail, stand up, then start again, kuweza kufikia lile lengo ambalo unalitaka. Hiyo tunasema ni persistence. Lakini jambo lingine tunasema planning. Plan vile vitu ambavyo unataka kuvifanya ili uweze kukamilisha hilo jambo ambalo umelitaka, au uweze kukamilisha goal zako. Uwe na muda maalum, uplan. Lakini tunazungumzia P ya nne, nazungumzia people. Tafuta watu ambao watasupport jitihada zako, yani watasupport ule mwendo ambao wewe unataka kwenda nao, watakushauri katika jambo ambalo unalitaka, katika goals zako watakushauri. Lakini na mwisho tunasema stay positivity, kwamba uwe ni mtu chanya, ni mtu ambaye unajinenea mazuri kwamba mimi hili nitafanikisha, mimi siku moja nitakuwa hivi, hili litakwenda hivi. Na usio negativity kwamba unajisemea kwamba hili limeshindikana, siwezi tena. Hicho kitu sio kizuri. Kwa hiyo unachotakiwa uwe positivity, ili uweze kukamilisha zile ndoto. Jimotivate yourself, kwamba unakuwa unajimotivate kwa kujinenea mema. Hilo ndio jambo la kwanza katika kipengele cha kuset goals zako na namna gani una set zile goals. Lakini jambo la pili, weka vipaumbele katika goals ambazo unazo. Una goals 4, 5. Weka vipaumbele kwamba la kwanza nitakalokamilisha ni hili hapa, litafata hili hapa, litafata hili, mpaka pale goals yako ya mwisho ambapo itakamilika. Lakini jambo lingine, set deadline.
Usiruhusu kufanya jambo ambalo haujaliwekea muda wa kulikamilisha. Unapo set goal, hakikisha kwamba una set pia muda wa kukamilisha jambo hilo. Kwa hiyo unapoweka kwamba mimi labda nataka niwe daktari, wewe ni mwanafunzi, unasema mimi nataka nisome niwe daktari. Set muda ambao wewe utakapofika muda huo uwe tayari ni daktari. Let's say utaangalia sasa vitu ambavyo vinapelekea wewe daktari vinachukua muda gani. You need to calculate the time kwamba baada ya miaka 4, 5 nitakuwa tayari ni daktari. Usio unaweka goals ambayo haina muda maalum. Hiyo goal haiwezi kukamilisha, utakuta mpaka unaingia kaburini goals hiyo haijafanya nini? Haijakamilika. Jambo lingine ninalokwenda kulizungumzia hapa, tunazungumzia uweze ku recognize the threats and opportunities ambazo zipo katika hizo goals ambazo umeiselect. Nikisema threats and opportunity, sometimes tunaweza tukaicategorize, tunasema ni SWOT analysis. You need to know your strength, opportunity, challenges, weakness. Unapokuwa una set goals zako, ni lazima ujue weakness zako ni zipi. Wewe ni mtu wa aina gani, una shida sehemu gani, ili uweze ku manage ile weakness yako na kuitafutia namna ya kuweza kuizuia isiathiri mipango yako. Lakini pia jua strengths yako ni ipi, kwamba wewe ni mzuri katika nini na ni jambo gani ambalo ukilifanya unalifanya kwa ufasaha wa hali ya juu. Hiyo tunasema ni kujua strengths zako, uimara wako uko wapi. Lakini jambo lingine tunazungumzia threats. Threats tunazungumzia sometimes tunasema ni obstacle, vikwazo. Sometimes pia tunasema ni changamoto. Threats ni lile jambo ambalo linakwenda kuzuia wewe kutekeleza goals yako au jambo ambalo umeplani wewe kulifanya. Kwa hiyo kujua zile threats au tunasema ni outside obstacles, kwamba haziwi za kwako binafsi, tofauti na weakness kwa sababu ni ya kwako, lakini threats inakuwa inatoka nje. Kwa hiyo kujua wewe una vikwazo vya aina gani, una obstacles zipi za nje, na itakusaidia wewe kujua ni namna gani utaset goals zako vizuri ili uweze kukabiliana na vile vikwazo ambavyo vinakwenda kuzuia goals zako. Lakini pia jua opportunities. Jua opportunities, fursa ambazo zinapatikana kutokana na wewe na ile goals ambayo wewe unaitaka. Hii itakusaidia wewe kujump in kutafuta zile fursa mpya ambazo zitasaidia wewe kupush goals yako iende kufanikiwa. Jambo lingine ninalokwenda kulizungumzia hapa ni ku develop skills, ku increase knowledge, kuongeza elimu uliyokuwa nayo. Usiishie na wala usirizike kwa elimu tu uliyokuwa nayo. Knowledge is power. Unapoongeza knowledge katika lile jambo ambalo unataka kulifanikisha katika goals yako, inakusaidia wewe uweze kuwa mbunifu na namna gani ambapo utaifanya goals zako iwe ifanikiwe kwa hali ya juu na kwa kiwango kizuri kabisa. Kwa hiyo kitu kingine ambacho unatakiwa ukifanye ni kupendelea kusoma kila wakati kuhusiana na lile jambo. Kwa mfano, mimi naweza nikasema nataka kuwa mzungumzaji mzuri katika mbele za watu, watu wakiniona niwe nina vitu vizuri. Sasa siwezi kuzungumza mbele ya watu vitu vizuri kama sina knowledge na kile kitu ambacho ninakwenda kukizungumza kwa watu. Kwa hiyo ninahitaji niende nika dig in, nikatafute elimu kuhusiana na swala zima ambalo natakiwa niwaletee ili niwe mzuri zaidi katika eneo hiyo. Lakini jambo lingine, unatakiwa u calculate, unatakiwa u dig in commitment. Uwe una commitment ya kutosha. Hii itakusaidia wewe kuwa na nidhamu na lile jambo ambalo unaliendea. Kwa hiyo ukiwa una commitment ya kutosha itakusaidia wewe kufikia lile lengo ambalo wewe umefanya nini, umelipanga. Na la mwisho kabisa, tunaweza tukazungumzia swala zima la kumake progress, do evaluation. Baada ya kufuata yote umeset, umenini, make time ya kuweka ufanye tathmini ya yale mambo ambayo ulishayafanya, ni lipi ambalo hujalikamilisha na ni kwa sababu gani halijakamilika, na lipi ambalo limekamilika, you need to congratulate yourself kwa kuweza kufanya nini, kulikamilisha. Hayo ni mambo ambayo kwa uchache kabisa yanayoweza kukusaidia wewe kuboresha maendeleo yako binafsi, na mara nyingi huwa jambo hili tunalifanya Kila mwaka unapokaribia kuanza, let's say mimi naweza nikasema naanza kuweka mipango yangu ya maendeleo binafsi kila mwisho wa mwaka, kwamba ikifika mwaka fulani tutakapoanza Januari, basi nataka niwe nimefanya 1, 2, 3. Ikifika Disemba niwe nimekamilisha mambo fulani ndani ya mwaka mzima.